Mungu kiukweli kweli. Hakuna aliyewahi kumcha Mungu kiukweli kweli ukapungukiwa. Yoyote anayemcha Mungu katika roho na kweli, amesimama katika nafasi ya ule utumishi ambao Mungu ameuwekeza katika maisha yako, Mungu aliyokupatia. Kumbuke huo utumishi ulioachiliwa ambao uko nao, hakuna mwanandugu aliyesababisha ukaupata. Ni Mungu aliyeingia mwenyewe kwenye maisha yako akaachilia huo utumishi ukawa mtumishi wake. Kwa hiyo ule utumishi ambao uko nao, unapowajibika kwa yeye aliyekupa huo utumishi sawa sawa, unapowajibika kama yeye alivyokuita machoni pake, hautakuja kupungukiwa wala hautajuta kutumika, hautajutia. Ni mara nyingi wengi tunajutia kwenye utumishi. Wakati mwingine ni pale tunapoona mazingira magumu, wakati wengine ni pale tunapoona mahitaji yetu hayajatatuliwa, ndipo tunafika tunasema, ingekuwa ni serikali ningeacha, ingekuwa ni mtu, ni kampuni anakupa ningeacha, lakini ni kwa sababu yako Bwana tutaendelea kusimama na kutenda kazi yako. Lakini kiukweli ni kwamba Mungu kwenye mazingira yako ya aina yoyote unayopitia, Mungu anayashughulikia maisha yako. Lugha nyingine niseme, anayahangaikia hayo maisha yako, vile unavyopitia kwa sababu ya huo utumishi, vile ambavyo unavyoishi kwa sababu ya huo utumishi. Mungu wako hajalala, Mungu wako hajakuacha. Ingawa kilio ni kikubwa kuliko matokeo ya kutiwa moyo, lakini kumbuka kwamba Mungu hajakuacha. Mungu wako yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Kinachohitajika ni kuendelea kuchochea, ni kuendelea kusimamia, ni kuendelea kukaa mahali Mungu anapotaka ukae. Wakati mwingine niseme ni kutazama nafasi yako vizuri. Wengi wanapoona wanapitia hali ngumu kwa ajili ya utumishi, wanaamua kulegeza kamba, wasiongeze zaidi, wanarudi nyuma, hawako tayari kuhatarisha maisha yao. Yesu alisema yoyote yule anayeweza kujihurumia huyo anajiangamiza, na yoyote anayejiangamiza